Amen. Mwalimu, tunapoendelea tulipokea ombi la Utumwa wa Israeli. Ni wimbo ambao watu wanaupenda sana sana sana. Tulizani tutaishia wiki iliyoisha kuupiga, lakini hata leo tayari uko kwenye maombi ya watu. Naomba tuucheze wakati tunakusanya nguvu, tuje tusonge mbele zaidi. Watumishi wa Mungu mlio hewani, tunashukuru sana Mchungaji Wycliffe Oteno kutoka Nairobi, Mchungaji Samuel Mpanilei kutoka Musoma, Geoffrey Ngumba kutoka Dar es Salaam, Philemon Lupia kutoka Arusha. Endelea kubarikiwa, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Oh, Monica Jinasa, asante kwa kuangalia kipindi, tuko pamoja. Pendo Limbe, asante sana mama mchungaji, unapigaje kazi ya Bwana huko Geita? Naamini kazi ya Bwana inasonga mbele, shetani anatetemeka. Amen, amen. Oh, Philemon Lupia na swali, mpaka sasa Makongoro Kwaya una album ngapi? Hebu ngoja turudi kwanza kwenye Makongoro. Makongoro Kwaya inaitwa AICT Makongoro Kwaya Kuu. Lakini katika kanisa letu kuna kwaya zaidi ya 4. Kuna Makongoro Vijana Kwaya, kuna Mwanza Town Kwaya, kuna akina Mama Kwaya. Hizi ni kwaya ambazo zote zinahudumu katika kanisa moja ambalo tunatoa huduma pamoja mahali hapa. Makongoro Kwaya ina albamu nyingi. Hili swali nalipeleka moja kwa moja kwa mwalimu aweze kulisemea. Mwalimu, karibu.
Kama ulivyojibu ndugu Musa, kweli Makongoro Kwaya ina albamu nyingi, na nyingi ya albamu hizo zimesambaa kwa watu wengi, ingawa si wote. Tangu mwaka wa 70 tulitoa albamu ya kwanza, katikati pale kwenye 76 tukatoa albamu ya pili ambayo inaitwa Ni Osangwa na zingine zingine, tukatoa tena Utumwa wa Israeli, hiyo albamu ya tatu, na tuliendelea tena hapa Bwiru tukatoa albamu nyingine Mwokozi Ulinifilia, ni nne. Lakini kuna jambo ambalo baadaye labda niliunganishe moja kwa moja, unaniruhusu au bado niliunganishe kwamba baada ya hizo albamu kwenye miaka ya 90 huko, mimi kama watu wengine walivyo, huwa tunahitaji fika mahali tupate mapumziko kidogo ya mwili kutuole ule uchovu.
Karibu, karibu, karibu.
Tangu nilipoanza kipindi cha kwanza, na kwa kuwa walimu wenzangu walipata uhamisho, alikuwa ni nilivyosema David Zakayo Ikongo pamoja na Bwana James Hezron Ndono, ndio walikuwa tukishirikiana nao, walipata uhamisho wa kikazi, nikabaki peke yangu. Sikuwa na mtu wa karibu sana ambaye aliweza kuwa na utunzi wa nyimbo isipokuwa ni mimi, ila wapiga muziki nilikuwa nao. Wasaidizi wangu pia walikuwa hapo wachache, lakini nilikuwa nasaidia nao kuwaweka katika hali ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nilipoendelea miaka mingi kama 20 na kitu, kila siku nilikuwa katika utumishi huu, ilifika mahali mwili ukaanza kujisikia kutaka kupumzika. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 1995 niliomba nipate mapumziko angalau ya kuweza kupoza mwili, na nilipata kwa miaka hii niliomba nikae miaka 2 kupumzika, lakini kwaya ya Makongoro ilikuwa inaendelea na utumishi. Sasa hili nitamrudishia mwenzangu Bwana Musa, kwa kuwa nilikuwa na mapumziko, inawezekana pia labda waliongeza albamu nyingine wakati mimi nilikuwa nimepata mapumziko ya kupoza mwili kwa kazi ya miaka 25. Bwana Musa,
Mwalimu, nakupata.
Hebu jibu nyongeza ya swali hilo. Je, ilikuwaje baada ya mimi kuwa na mapumziko ya miaka 2?
Ndio. Baada ya kuwa na mapumziko mwalimu, kazi ya Bwana iliendelea. Lakini kabla sijaendelea sana, kuna ujumbe hapa kutoka kwa Elizabeth Mukami, mama mchungaji kutoka New Life Place Church pale. Anasema kazi ni nzuri na anaomba achezee wimbo wa Jeriko. Mwalimu, tuna maombi ya nyimbo mbili mpaka sasa, kuna Utumwa wa Israeli na Jeriko. Kabla sijaeleza baada ya mapumziko yako ya miaka 2 kwaya ilichukua hatua gani, basi tuzipate hizi nyimbo. Baada ya hapo tutaendelea. Usiondoke, baki nasi. Amen.
Mwalimu samahani, kuna simu hewani. Hebu tumsikilize mpendo wetu anasema nini kwenye simu hii.
Kabisa sawa.
Yawiza Mola.
Halo.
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 Sasa apokee, sijui apokee.
Asante, mawasiliano bado hajaenda vizuri. Tunaendelea na wimbo wakati tukisubiri simu yako pia. Utumwa wa Israeli.
Twende kazi. Twende kazi.
Watazamaji wetu, kuna shida kidogo ya hitilafu ya umeme, lakini Mungu ni mwema. Tunaendelea, tayari stima inasumbua kidogo maeneo haya na mshtuko wa umeme. Basi Mungu atuone kama tunaweza tukaendelea vizuri na mkatupata huko mlipo. Kuna stima ya umeme imeleta shida hapa. Philemon Lupia, wakati tunasubiria mambo yetu yakae sawa, kuna watu wengi wanazihitaji sana hizi nyimbo, hasa sisi tunaofanya kazi za redioni tunaulizwa sana zinapatikana wapi nyimbo zenu. Nadhani lengo kubwa na madhumuni ya kuanzisha kipindi hiki, watu wajue wanatupatia wapi, maana sasa dunia ipo kiganjani. Madamu tunaanza kuonekana sasa hewani, nyimbo zinapatikana. Mwalimu kama alivyoeleza ana albamu nyingi, zote zipo. Sitaki kumsemea sana mwalimu, lakini kuna nyimbo ambazo zimepigwa tangu enzi zile na zikarekodiwa, lakini kuna nyingine zimerudiwa kwa upya zizo hizo. Hiyo kazi ya mwalimu ataifanya. Hitilafu kidogo ya nguvu za umeme, basi muendelee kutuombea mambo yaendelee kuwa mazuri, maana umeme kidogo nataka kuleta shida. Oh, asante mchungaji Abel Lugaila. Oh, amina amina, mtumishi wa Mungu wa siku za mwisho. Piga kazi baba, tuko pamoja. Philemon Lupia, nadhani tutatoa namba zetu hapa kwa mtu yote anayehitaji nyimbo hizo, atawasiliana na sisi na atazipata kabisa, kwa zote za tangu miaka ile mpaka sasa, nyimbo zinapatikana vizuri kabisa. Tunaweka kidogo mambo yetu sawa, tuendelee na chaguzi ya wimbo. Wimbo umeombwa wa Utumwa wa Israeli.
Hebu upige bwana.
Hebu ngoja tupeleke hewani wimbo huu, maana ombi hili tusiweze kulipotezea. Hitilafu ya umeme kidogo iliukatisha, lakini tuko lazi kurudia tena. Naomba mtuvumilie kidogo wakati tunaweka mambo sawa, na Mungu ni mwema, mambo yameenda vizuri. Sasa tunaupata Utumwa wa Israeli.